Karibu mtazamaji katika makala yetu ya Msasa wa Lugha. Wiki hii tunaangalia maneno mawili. Neno moja ni kuweka na neno la pili ni kutia. Utakuta kwamba wazungumzaji na hata baadhi ya waandishi hata katika magazeti ama katika hata baadhi ya vitabu utakuta kwamba maneno haya yanachanganyishwa ama watu huwa hawatofautishi jinsi yanavyopaswa kuwa. Haya ni maneno mawili ambayo ni tofauti kabisa, neno kuweka na neno kutia. Hebu tuanze na neno kuweka. Kuweka ni neno ambalo maana yake ni kutua kitu ama kukiegemeza mahali au kukihifadhi. Utakuta kwamba kwa mfano ukitaka kuweka kama hii kalamu naweza kuwa nayo hapa, nasema kwamba naiweka mezani. Ni tofauti sana na kama kutia. Kutia nako ni kufanya kitu kiwe ndani ya kitu kingine. Kwa hivyo utakuta kwamba ni tofauti sana. Baadhi ya watu wanaweza kusema kwamba niwekee maji ama niwekee chai hapa kwenye bilauri. Ni tofauti sana kama mbingu na ardhi, maneno haya mawili. Kwa mfano, tizama hapa kwenye chupa hii, naweza kuchukua kikombe nikatia maji, kwa sababu maji yanaingia ndani ya chupa, ndani ya kikombe. Kwa hivyo unaweza kusema ntilie chai, sio niwekee. Ni vizuri tuangalie ama kuangazia tofauti hizi, kwa sababu hata neno lingine ambalo linaweza kutumika kumaanisha nitilie, labda kumimina, ambapo ni kutia kitu kioevu ndani ya kingine. Kwa hivyo alimimina maji kwenye bilauri ama kwenye glasi ama tuseme alimiminia chai. Kwa hivyo kuna hata neno lingine ambalo linakaribiana na hilo. Unaweza kukuta kwamba katika baadhi ya kuta kama zimejengwa si muda mrefu, unahitaji kunyunyizia maji ili kuta hizo zikauke ama zibomoke. Kwa hivyo kule si kumimina wala kutia, ila ni kumichia, kwa sababu unapomichia michia maji unarushia vitone vitone, wala si katika mmiminiko mmoja. Kwa hivyo maneno haya kuweka, kutia, kumimina na kumichia ni tofauti kabisa. Naam, kwa sasa ni hayo tu katika Msasa wa Lugha wiki hii. Natumai kwamba sasa umepata kufahamu tofauti iliyoko baina ya maneno hayo: kuweka, kutia, kumimina na hata kumichia. Mpaka wiki ijayo tutakutana Ijumaa katika makala haya. Mimi ni wako Hezekiel Gikambi.